Ebana, mambo vipi? Hii ni JR Online TV nyumbani kwanza, na breaking news ambayo tunayo ni kwamba aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela pamoja na viboko kwa kosa la unyang'anyi na kutumia silaha. Ebana, watu wamezungumza sana na katika wakereketo wengi wameweza kucomment baadhi ya comments zao, lakini kwa upande wa Mange Kimambi, dada wa taifa, amesema kudadeki, ila kama Sabaya kapewa 30, Bashite anatakiwa apewe 50. Haki vile kati ya Sabaya na Bashite, Bashite alikuwa mara 100 ya Sabaya. Jamani, tunaomba haki itendeke na kwa Bashite pia. Naomba nirudie kusema kuwa nimekoma kabisa kutaka viongozi vijana. Acha tu wazee wetu waendelee kutuongoza. Kipindi cha Magu ni vijana ndo walisimamia uovu wote, uonevu wote, na ndo walikuwa mstari wa mbele katika kubadili katiba. Wazee kidogo walikuwa wanajitahidi, ila ndo hivyo wakawa wanaambiwa staafu wakae kimya. Haki nimekoma kabisa na viongozi vijana, sitaki hata kuwasikia. Ni dash na nusu, ndivyo akamalizia Mange Kimambi. Lakini kiukweli ni kwamba yaliyomkuta Sabaya, ameweza kuomba apewe muda wa kujitetea na apunguziwe adhabu. Ameiomba mahakama iweze kumuonea huruma, kwani sio yeye bali alikuwa anatekeleza maagizo ya mamlaka yake ya uteuzi, na akadai kwamba ana mchumba wake ambao walikuwa wanataka kufunga ndoa na mahari ameshalipa, hivyo amuonee huruma. Lakini pia katika breaking mbalimbali zinazoendelea ni Ibra kurejea tena Tanzania kutoka Marekani, ikiwa watu wameanza kuzungumza sana, lakini tukumbuke tu kwamba tour ambayo ilimfanya Ibra akaenda kule, alienda tu, tunaweza tukasema ni kwa mishi nyingine, lakini ile ilikuwa ni Harmonize USA tour na haikuwa Ibra USA tour. Watu wametamani kupata ufafanuzi huo baada ya moja kati ya ratiba ya Ibra ambayo ilikuwa imepangwa kwa mwezi huu wa 10 kuweza kufanyika kule katika Mtwara kwenye uwanja wa Nangwanda ambako yeye ataenda kukinukisha. Sasa Ibra ameweza kurejea, amerejea tena Tanzania ambako Nangwanda pale sijaona ataenda kufanya kitu tarehe yoyote kuanzia leo ya mwezi wa 11. Chinga Homecoming Mtwara ataenda kukinukisha. So tunasubiri tuone mengi. Tukumbuke tu Harmonize bado ana makubwa anatakiwa yafanye tarehe 15 mwezi wa 10, 22 mwezi wa 10 na 23 mwezi wa 10. Yani nitakuwa nazungumzia leo ambako sisi tutakuwa tumelala, basi yeye ndo atafanya jambo kule nchini Marekani. Mimi ni Tatina wako ania na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.